Hili sio kundi jepesi. Unajua kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika unakutana na timu ambazo zimefanya vizuri kwenye ligi zao. Sasa Simba kuja kukutana Esperance de Tunis, kukutana na Stade Malien, kukutana na timu ya Petro Atletico de Luanda ya Angola, sio kundi jepesi. Inawezekana timu kama Stade Malien kila mtu akawaza hizi ndio pointi tatu ambazo naenda kuanza nazo, hizi ndio pointi tatu ambazo naenda kuzifikia tu kirahisi, naweza nikazipata. Lakini kitu kimoja ambacho wadau wote wa soka wanapaswa kufahamu ni kwamba mpira una evolve, yani mpira haubaki pale pale, hauko stagnant kwamba leo kesho, kesho kutwa mpira utaendelea kuchezwa na kutoa matokeo yale yale. Mpira huo una evolve. Mpira sasa hivi uko computerized, yani the way ambavyo wachezaji wanakamata maelekezo ya mwalimu ndivyo ambavyo timu inavyozidi kuwa bora. Mfano mzuri unaweza kuangalia the way Arsenal wanacheza kutoka timu ambayo ilikuwa na concede mabao hapa na pale kwa wachezaji wale wale, lakini kwa sababu Mikel Arteta amefahamu ni kitu gani ambacho alichokuwa anakosea, amekuja kuwa na timu ngumu zaidi kufungwa kwenye hii michezo ya karibuni. Wamekuwa compact na kwa kiwango ambacho hawaruhusu mabao kufungwa. So people should not experience kwamba mpira wa miguu huwa unachezwa hivi huwa no. Mpira uko modernized, mpira uko computerized. Leo utaenda kucheza kwa namna hii, kesho utaenda kukutana na timu ile ile inacheza kwa staili nyingine. So Simba wasitegemee Stade Malien waliocheza nayo Young Africans wakapata sare ya bao 1-1 kule away, ndio hii watakayokuja kucheza nayo Simba Sports. Inawezekana na Simba wameadvance kwenye maeneo ya kiufundi, lakini ni lazima watarajie ugumu kwenye mchezo ambao watakaoenda kucheza. So kwangu mimi nimesikia baadhi ya watu wanasema Simba wamepangiwa kundi mchekea, wamepangiwa kundi rahisi. No, mpira wa miguu hauna kundi mchekea, mpira wa miguu hauna kundi jepesi. Kwa miaka minne mitano iliyopita tumeshuhudia Petro de Atletico de Luanda wakicheza mpaka hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tena wakienda kuiondoa Mamelodi Sundowns kwenye mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa nyumbani wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ya namna gani, lakini wanatokea kwenye taifa ambalo to some extent wana misingi mizuri ya mpira kuliko Tanzania. Hata investment huwezi kulinganisha ile ya Petro Atletico na ya Simba. Wao pesa yao iko juu, na unaangalia aina ya wachezaji wanao recruit kutokea Brazil, kutokea Ureno, hata humu ndani ya Afrika, ni wachezaji ambao wanaonekana kabisa wana uwezo wa kuisaidia timu. Sitaki kuwazungumzia sana Esperance kwa sababu kwenye kila group kuna mtu ambaye ndio mbabe anapewa nafasi ya kushinda michezo yote, na kwenye kundi la Simba anapewa hiyo nafasi ni Esperance ambaye naamini yeye tayari ameshachukua ile nafasi ya kwanza ya kuadvance kwenye hatua ya robo finali. Then Simba, Stade Malien na Petro Atletico de Luanda ndio wanabaki wanagombania hii nafasi moja. So kwangu mimi Simba bado ana nafasi nzuri ya kucompete na Petro Atletico de Luanda na wakafanikiwa kupata nafasi ya kuingia hatua ya robo finali. Kuna baadhi ya watu wanasema Simba hii ilivyo wanaweza wasipate nafasi ya kuingia hatua ya robo finali. Inawezekana, yote yanawezekana kwenye mpira wa miguu, lakini kwa experience ambayo wamekuwa nayo na the way ambavyo wamekuwa wakishinda michezo yao ile muhimu ambayo inakuwa inafanya maamuzi ya wao kwa advance kuingia hatua ya robo finali, unaweza ukaweka ile benefit of doubt kwamba inaweza ikatokea this time around ikawa ni kama miaka kadhaa iliyopita nyuma. So sometimes ile experience na exposure ambayo wanakuwa wanaipata wachezaji na viongozi, namna ya kupambana kuivusha timu kutoka kwenye group stages kwenda kwenye hatua ya robo finali, inaweza ikawa ni sababu nyingine tena ambayo inaweza ika complement ule ubora ambao wanaweza wakawa nao Simba na kuweza kuadvance kuingia hatua ya robo finali. So kwangu mimi naona Simba Sports Club wanayo nafasi pia ya kuadvance kuingia hatua ya robo finali. Yaani kundi la Simba limegusa engo zote nne. Kuna magharibi, kuna mashariki, kuna kusini, kuna kaskazini.
Itakwenda kuwa kundi la aina gani?
Sio kundi jepesi, yani ni kundi ambalo lina mixed feelings kwa sababu utapata ladha ya kaskazini, ya magharibi, ya mashariki na ya kusini, zote utazipata humo. Kwa hiyo ingawa tunaweza tukasema pia limegawika pande kuu mbili kama vile ambavyo ilivyogawanyika dunia kwenye sehemu kubwa mbili kwamba kaskazini na kusini. Simba wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara, Hawa nani hawa Stade Malien kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hawa nani hawa Petro Atletico de Luanda kusini mwa jangwa la Sahara. Hawa Esperance peke yao ndio wanatokea kaskazini mwa jangwa la Sahara. So ni kundi ambalo lina testi tofauti tofauti. Utapata soka wanalocheza watu wa mashariki mwa Afrika ambapo ni Tanzania, Kenya, Uganda to some extent na Congo utawapata hapo. Utapata soka la kusini mwa Afrika ambao tunajua most of the time wanaenjoy sana mpira wa kasi na open play, lakini mpira wa kaskazini ambao tunajua ni mpira ambao ni wa kasi sana na akili nyingi. And then kuna mpira wa magharibi mwa Afrika ambao sehemu kubwa ya matumizi ni nguvu, ndio huwa inaamua ni nani ambaye anaweza kashinda kwenye michezo husika. So ni kundi ambalo lina testi tofauti tofauti kwa sababu limechukua kutoka kwenye engo zote nne za bara la Afrika, kwa maana kaskazini, kusini, mashariki na magharibi mwa Afrika.